Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mwijaku amemjibu Baba Levo kupitia Instagram. Hii ni baada ya Baba Levo kuposti akilalamika kwamba usiku wa kuamkia leo hii alifanyiwa vurugu na kushambuliwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Baba Levo hakutaja nini chanzo cha yeye kushambuliwa na Harmonize, lakini anadai kwamba ushahidi anao kwa sababu kamera zilikuwa zina rekodi tukio nzima lilivyokuwa. So alitoa hiyo taarifa tu kwenye Instagram na akafunga comment ya kupenda watu hata watie maoni yao juu ya hichi ambacho kinaendelea. Sasa Mwijaku ameamua kumjibu Baba Levo. Ujumbe alioandika Baba Levo kupitia Instagram account yake akimlalamikia Harmonize, aliandika hivi Baba Levo: "Imekuwa bahati mbaya sana kwangu usiku huu Harmonize amenishambulia," alafu akamaliza na emoji kama za masikitiko hivi. Sasa baada ya Baba Levo kuandika hivyo, Mwijaku mchana huu ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram na bado ni asubuhi. Mwijaku ameandika, ukiwa hauna adabu na heshima unapokutana na Konde lazima tukunyooshe, jifunze kuheshimu watu na mipaka yao, respect. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Narudia ujumbe wa Mwijaku: ukiwa huna adabu na heshima unapokutana na Konde lazima tukunyooshe, jifunze kuheshimu watu na mipaka yao, respect. Mwambie Mapua Konde sio Mwambino, utamchezea chezea hovyo. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa Mwijaku anadai kwamba kwanza anathibitisha kwamba ni kweli Harmonize alimshambulia Baba Levo, lakini kwa mujibu wa Mwijaku hapa anasema kwamba kisa cha kumshambulia ni kwamba Baba Levo alimdisrespect Harmonize, ni kama alimkosea heshima hivi, na hapo ndipo Konde aliamua kumpa makonde Baba Levo. Amesema ukiwa huna adabu na heshima unapokutana na Konde lazima tukunyooshe, jifunze kuheshimu watu na mipaka yao, respect. Kitendo cha Harmonize kupigana na watu au kuwapiga watu si mara ya kwanza, kama kweli itakuwa akafanya hivyo kwa Baba Levo, kwa sababu alienda pia Kenya kufanya show mwaka juzi, pia akamshikisha adabu kule Rico Omondi ambaye ni mchekeshaji kutoka nchini Kenya. Kwa hiyo kama kweli imetokea kwa Baba Levo itakuwa si jambo la kushangaza sana, itakuwa ni matukio kadhaa katika yale matukio ambayo Harmonize amekuwa akiyafanya mara kwa mara. Lakini sasa issue kubwa ni kwamba watu wanatamani kujua nini kilitokea hadi Harmonize akamshambulia Baba Levo, na je, ni kweli aiza ni kiki? Maana hawa wawili Baba Levo na Mwijaku imekuwa ni style yao sometimes kutafuta trending mjini kwa kutumia majina wasanii wao wakubwa kama Diamond, Alikiba na Harmonize. Baada ya yeye kuandika hivyo, mwambieni Mapua Konde sio Mwambino, utamchezea chezea ovyo. Kuna mashabiki hapa wametoa komenti zao kwenye ukurasa huu wa Mzee Baba Mwijaku. Kuna kama huyu Lady Kimari yale comment hivi, kuna ule mstari wa darasa unasema jitu kubwa nje ndani, kumbe watu wanagonga mali, mind our business. Aliandika hivyo yeye, anasema kwamba hapa kidesign kama anamtupia dongo hivi, anamtupia dongo Baba Levo kwamba ni mkubwa lakini kumbe hamna kitu. Lakini kuna huyu Michael Damas anasema I'm stronger, boya akizingua na mgonga. Huo ni mstari wa Harmonize ambao unapatikana kwenye moja ya ngoma yake. So kuna huyu Kiba Advocate ameandika hapa Konde kwa hili na kuunga mkono. So ye pia amemuunga mkono, na hata mwanadada Mange Kimambi pia amemcheka sana Baba Levo kusikia analalamika kwamba Mwijaku akilalamika kwamba Harmonize amempiga, huku akidai kwamba mtu mkubwa kama wewe una mdomo lakini kumbe nguvu huna. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanaendelea huko Instagram, na hivyo ndivyo Mwijaku alivyomjibu Baba Levo. Nikuombe tafadhali subscribe ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali ambazo zinazozidi kutrendi mitandaoni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.